Merry Christmas and Happy New Year 2025 in advance, wapenzi watazamaji. Karibu ili niweze kuwapasha yale ambayo yametendeka. Wabunge kutoka eneo la Mlima Kenya wameweza kutishia kuitisha maandamano baada ya vijana wa Gen Z kutekwa nyara. Vijana hawa wa Gen Z waliweza kutekwa nyara kwa sababu mbalimbali. Bill Mwangi aliweza kutekwa nyara, wapenzi watazamaji, kwa kuweza kumkosoa William Ruto. Naomi aliweza kutekwa nyara, lakini ameweza kuachiliwa baada ya kuweza kutofautiana na utawala wa Rais William Ruto. Bernard Kavuli aliweza kutekwa nyara baada ya kuweza kusema kwamba wale viongozi ambao waliweza kuchukuliwa ICC akiwemo Rais William Ruto pamoja na aliyekuwa mtangazaji Joshua Sang waweze kurejeshwa upande wa ICC. Yaani mtu unasema tu ICC unakamatwa. Peter Mteti na yeye aliweza kutekwa nyara baada ya kuweza kupingana na utawala wa Bwana Ruto. Sasa utawala ama viongozi kutoka eneo la Mlima Kenya umeweza kusema kwamba endapo hawa wengine ambao wameweza kusalia akiwemo Bill Mwangi hataweza kupatikana akiwa hai ama aweze kupatikana akiwa ameumizwa, wataitisha maandamano kutaka haki. Gitonga Mukunji, mbunge wa Manyatta, ameweza kuzungumza. Niliweza kuona Gathoni Wamuchomba na yeye akizungumza. Nikaona governor wa Nyandarua, senator wa Nyandarua Kaba Methu na yeye akizungumza, John Methu akizungumza, senator wa Kiambu. In short, wale viongozi ambao wanaegemea upande wa Rigathi Gachagua wameweza kusema kwamba wataitisha maandamano endapo wale viongozi ama endapo wale vijana wa Gen Z ambao waliweza kutekwa nyara hawataweza kupatikana wakiwa hai ama wakiwa wameumizwa.
Majina ya Gitonga Mukunji, mbunge Manyatta na chairman wa Young Members of Parliament katika bunge. Nataka kusema ni huzuni sana ya kwamba watu wanapotea, hawapatikani, na serikali inajifanya inasaidia lakini haisaidii. Na Embu katika constituency yangu kijana ambaye anaitwa Billy Mwangi amepotea sasa kwa siku 3, na serikali inasema inafanya uchunguzi na bado haijapeana hata jibu ya kusema hii maneno imefanyika hivi. Kwanza kabisa I want to condemn jinsi ya kutumia what we call extrajudicial ways ya kufanya maneno ya sheria ikae kama haitumiki vizuri. Na I want to say that we expect the organs of law to produce Bill unharmed and alive. If any way he is produced when he is harmed or he is not alive, we are going to stop everything in Embu. We are going to call demonstrations. We are going to close all government offices because we cannot accept the order of the day of losing our young people. The father to that young man who has all his future ahead of him is actually somebody who will not eat Christmas in peace. So whatever mistake, whatever issue that could have happened, which should take the line of the law, we expect the government to actually be the people who are supposed to ensure our people are safe. Whether you are guilty, whether you are not guilty. And I want to say they should not dare Embu. That young man must be produced, and he must be produced when he is alive and unharmed. And if he is harmed, we are going to stop everything in Embu. We are going to ensure Embu comes to a standstill. And this is something that I'm saying because I know if we allow to go this direction, if we allow our country to go this direction, We are going to go back into the dark days, not only of Moi, but of the colonial time, where nobody could speak, nobody could say anything, and nobody could do anything. So the government should be warned, and it should produce that young man when he is alive and unharmed. Not only are we going to write letters, but because we are writing to the same government that is supposed to be giving us answers, we are tired of the issues moving around until nothing happens. We saw during maandamanos, a certain young person was arrested, and he was said he's the one who was killing people and dumping them in a certain swamp. Then all of a sudden, the gentleman disappeared. We have never heard of that case again. It is the high time the government be responsible, because it has been given mandate by the people to be responsible. It is not right for the government to lead the way of being against the law. And that is why I'm saying that this time round, Billy, a 24-year-old young man, cannot get lost, cannot disappear, and he was running around doing his own things in Embu town. It is not acceptable unless we don't have a government in place.
Ni kitu gani ambacho kimeweza kuchangia mpaka huyu mbunge wa Manyatta John Gitonga Mukunji kusema kwamba wataandaa maandamano endapo Billy Mwangi atapatikana akiwa ameumizwa, endapo Billy Mwangi hataweza kupatikana akiwa hai? Karibu ili niwapashe. Mimi ni Mr. Eagle Ezra. Kama wewe ni mgeni, tafadhali piga subscription, like video, bonyeza kengele. Reason number one ambayo imeweza kufanya kusema kwamba wataandaa, kutishia kwamba wataandaa maandamano, it is because kama kuna kitu ambacho serikali inaogopa ni maandamano. Kama kuna kitu ambacho serikali inaogopa na inasikiliza ni maandamano. Uliweza kuona kipindi ambapo Gen Z waliweza kuandamana wakikataa finance bill iliondolewa. Gen Z walisema kwamba wataendelea kuandamana mpaka siku ambayo itaondolewa. Kipindi ambapo waliingia ndani ya bunge baada ya wabunge kuweza kupitisha mswada wa bajeti, ile siku ya tarehe 27 Juni, endapo Rais Ruto hangeweza kufutilia mbali ile finance bill, nchi hii ya Kenya ingechomeka. So baada ya Bwana Ruto kuweza kufutilia mbali ule mswada wa bajeti, hasira za Gen Z ziliweza kutulia, kwa sababu William Ruto kitu ambacho anakisikiliza na anakiogopa ni kitu ambacho kinaitwa maandamano. So the Mlima Kenya MPs now, they have now decided to threaten William Ruto with the demonstrations, ndiposa aweze kuwatoa wale ambao ameweza kuwateka nyara, because it seems that William Ruto kitu ambacho anakielewa ni maandamano. Penye imeweza kufika, wapenzi watazamaji, let these abductions stop. The abductions must stop in Kenya, and that is a period. We must agree that the young Kenyans who have been abducted over the last couple of days will be the last victims of these criminals. Oh yes, we must. If they have committed a crime and are under arrest, their families and the lawyers must be informed immediately, and then they must be presented in court anytime from the 27th and released immediately. Lazima tuweze kuelewana kwamba huu utekaji nyara ambao umeweza kutekelezwa huu mwaka uwe wa mwisho. Endapo baya litaenda kutendeka kwa hawa vijana ambao wameweza kutekwa nyara, maandamano, tuandamane hawa viongozi ambao wako mamlakani, Moso Kipchumba Murkomen, the Interior Security Cabinet Secretary aondoke mamlakani. Douglas Kanja aondoke mamlakani. Oh yes. Kitu ambacho William Ruto anakielewa ni maandamano na sio kitu kingine. Sijui wazo lako ni lipi mpenzi mtazamaji. Unaona viongozi hao wamesema vizuri kwamba endapo baya litaweza kutendeka kwa hao vijana, maandamano yafanyike. Sema nasi narejea na mengi tena zaidi. Mwenyezi Mungu awabariki.